Hebu shika moyo wangu kwanza.
Unadunda.
Ungemwachia hata Mungu akashika.
Mapigo ya moyo. Nini shida?
Ni kweli.
Nimejitahidi kujicontrol na shindwa. Tulia, tulia.
Diana.
Tulia.
Basi jamani, basi basi.
Diana, rudi. Rudi.
Subiri.
Unasema Diana anasema alizima taa.
Nitakachokwenda kukizungumza hata yeye kwake kina faida.
Huyu ataweza kujishusha kweli huyu?
Umeona kwanza mapigo yangu ya moyo yanavyoenda mbio?
Mapigo ya moyo amefanyaje wakati umezima taa?
Sio kwa sababu nampenda.
Eh?
Mimi siwezi nikampenda mtu tapeli kama huyu, yaani never.
Sasa mapigo ya moyo
Munga, kamzuie yule.
Huyu kaka,
Nikamzuie.
Kamzuie.
Diana.
sawa.
Kamzuie.
Diana.
Ulisema unaitwa nani?
Mtu wako anapenda ustaarabu.
Naitwa Jansi Nshala.
Unaitwa?
Jansi Nshala.
Na ulivyosema unaitwa Shayo?
Nshala, not Shayo.
No, nisikilize.
Nshala.
Yaani nilivyokuona hapa. Yaani bado kidogo niharibu hichi kipindi. Lakini nimemuomba Mungu anipe moyo wa uvumilivu, ndio maana nikasema waniweke mwisho. Lakini naona kuna mabinti wanaokwenda hapa kuharibu maisha yao. Na nikikaa kimya nitakuwa nimekosea sana.
Kisoi, njoo tutete.
Na nitakuwa nina dhambi kubwa kwa Mungu.
Ndio?
Njoo tutete. Najua
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Maimasa endelea nini? Kwamba
Mwache. Wacha tuone.
uvue viatu.
Nimegundua.
Sasa unazungumza utapeli. Kamtapeli nini jamani?
Kwa uzoefu wako.
Nani huyo anataka kumtapeli mwenzie?
Huyu kijana wakati namaliza chuo niliambiwa kuna wakala mmoja wa kazi, sawa? Na hata aliposema wakala kidogo nistuke kwamba anajitangaza kazi yake. Umeona? Nikaambiwa kuna wakala wa kazi, lakini inabidi ufanyaje? Ulipie pesa. Nikaenda ofisi yake ipo Kigogo.
Kigo?
Wanapaita sijui mti nini sijui.
Mtipesa. Mtipesa.
Nimefika nikamkuta huyu kaka. Nikatoa 100,000 na kazi sikuipata. Na ile ambayo aliogopa ni ofisi yake, haikuwa ofisi yake. Nimerudi tena sijamkuta. Alafu anakuja hapa anasema ni wakala. Ni wakala wapi?
Kwa hiyo amedanganya.
Kavua viatu jamani.
Hello, Mr. Right Season 6.